Naam, wana UKUU wa Mwafrika, karibuni tena katika chaneli hii, mahali ambapo tunaangalia Uafrika wetu zaidi. Na asanteni sana kuendelea kutufuatilia, kuendelea kuangalia video zetu, kulike video zetu na kushare pia vile vile. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana sana. Sasa taarifa nilionayo leo juu ya hawa miamba watatu wa Sahel ni miamba ambao wamekuwa ni mfano mzuri sana sana kwa bara letu la Afrika na kutuonyesha kuwa kumbe mambo yanawezekana hata bila kuwategemea wakoloni. Mambo yanawezekana hata bila kuwa na ile colonial interference au kuwa na maana, okay, Waafrika wengi, akili za Waafrika wengi wakiwemo viongozi wanadhani Afrika hatuwezi bila wakoloni. Ndio maana unaona Afrika sasa haipigi hatua, Afrika haiwezi kuendelea kwa sababu ya mawazo mabaya kama haya. Lakini hawa miamba watatu wametuthibitishia kuwa kumbe inawezekana, kumbe Afrika bila kuingiliwa na watu wa nje, Afrika mambo yanawezekana. Sasa leo naomba niende hapo nchini Mali kwa Bwana Assimi Goita. Assimi Goita ambaye ni mmojawapo wa hawa miamba watatu wanaounda umoja wa kijeshi wa Sahel. Kwa nini ni umoja wa kijeshi wa Sahel? Ni umoja wa kijeshi wa Sahel kwa sababu ya hawa jamaa ni wanajeshi. Ukiangalia Assimi Goita kijeshi ni kanali huyu. Ukiangalia Ibrahim Traore kijeshi ni captain. Ukiangalia Ibrahim Tchiani kijeshi ni general. Kwa ndio maana wakaunda umoja wa Saheli wa kijeshi kwa sababu serikali hizi zinaongozwa na wanajeshi. Na hili wazo lilikuwa ni wazo la Vladimir Vladimirovich Putin baada ya kuwa hawa walipopindua haya mataifa. Tukaona kwa mara ya kwanza sasa Afrika hawa mataifa ya ECOWAS yanataka kuwavamia ili waweze kurudisha utawala wa kiraia, na wakawa wanasema hawana furaha sana hawa mataifa ya ECOWAS. Nitakuja kuliongelea hilo wakati mwingine, maana silo naotaka kuliongelea. Kwa hiyo tukaona Vladimir Putin akawa amewashauri na kuwashawishi kuwa waunde umoja wa Saheli wa kijeshi, wakati huo akiwatuma vijana wake pale hawa Wagner Group kwenda kuwalinda hawa miamba, na ndio maana unaona ilikuwa ni ngumu sasa kuwavamia kwa sababu wakawa ni wamoja. Kumbuka, once we are divided then we are weak. Tunapokuwa tumetengana, utengano ni udhaifu. Usemi wa Kiswahili wanasema umoja ni nguvu, lakini utengano ni udhaifu. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, tutakumbuka mtu wa kwanza kabisa kwanza kufanya mapinduzi alikuwa ni Assimi Goita, ambaye sasa huwa tumuongelei sana kwa sababu Ibrahim Traore ndo anawakilisha hawa wote kwa maendeleo anayoyafanya ndani ya taifa la Burkina Faso. Sasa habari ni ipi? Habari ni kuwa taifa la Mali wameamua kutengeneza kiwanda cha kutengeneza silaha. Wanafunga kiwanda cha kutengeneza silaha ndani ya taifa la Mali. Hey, ndugu zangu, hapa pamewaka moto hapa. Nakumbuka na hii nikwambie kwanza kitu kimoja. Kumbuke huku Syria, ambapo Syria, Urusi alikuwa yuko pale Syria, na Bashar al-Assad alikuwa ni mshirika mzuri sana wa taifa la Urusi. Lakini sasa baada ya kumpindua Bashar al-Assad pale Syria, na huyu Jolani amechukua hilo taifa ambaye ni muasi, ambaye amewahi kuwa kwenye makundi haya ya waasi, haya makundi ya kigaidi, lakini ameweza kuchukua pale kwa sababu huyu amewekwa pale makusudi kabisa na watu wa magharibi. Bashar al-Assad baada ya utawala wake kuanguka, sasa imeonekana kuwa taifa la Urusi au jeshi la Urusi wanahamisha hivi vifaa vyao, yani hivi vifaa vya kijeshi. Napoongelea vifaa vya kijeshi nafikiri unanielewa, maana yake kuna matenka ambavyo ni vifaru, lakini kuna magari ya kijeshi, lakini kuna hii mitambo ya kufiatulia risasi na mambo kadha wa kadha kama hayo. Hivi vifaa vya kijeshi kwa ujumla vikaonekana vinahamishwa na kuhamishwa sasa. Urusi anahama kutoka pale Syria au kutoka hiyo Mashariki ya Kati, kwa sababu sasa Marekani hapo amefanya kila namna kuweza kuangusha utawala huu wa Urusi. Kwa hiyo anahama hapo na anahamia katika taifa la Mali. Mali huku kwa bwana Assimi Goita. Kwa maana yake zile kambi za kijeshi zote zilizokuwa kwenye ukanda huu wa au kwenye hili taifa la Syria zinahamia huku Mali ambako ni kwa mtaalam Assimi Goita. Kwa sasa katika hizi movement zinazofanyika, alafu huku tunasikia kuwa Mali wanataka kujenga kiwanda cha kutengeneza silaha ambapo itakuwa ni bunduki, risasi pia vile vile na mabomu na vitu mbalimbali. Na hii process tunakumbuka Ibrahim Traore alikuwa ameshaianza. Nakumbuka wiki kama tatu nyuma hapa nimekuwa nikiongea kuhusiana na magari ambayo Ibrahim Traore ameyatengeneza na amekuwa assembled pale pale katika taifa la Burkina Faso na kuwapa jeshi akiwa anamkabidhi waziri wa ulinzi ndani ya taifa la Burkina Faso kwa ajili ya kupambana na makundi haya ambayo ni makundi ya kigaidi yanayoisumbua Burkina Faso. Kwa hizi zikawa ni hatua ambazo tuliziripoti hapa kuwa ni hatua kubwa sana ambazo au movement ambayo Ibrahim Traore ameifanya, tunaita bold movement, kwa sababu tusingeweza kuruhusiwa wa Afrika kufanya haya Ibrahim Traore anayoyafanya. Tusingeweza kuruhusiwa hata kidogo, kwa sababu mataifa haya yanayotukoloni au mataifa ya magharibi wanaelewa kuwa the moment wa Afrika wakiamka, manake sisi tumepoteza huko Afrika na tutakuwa hatuna cha kufanya huko Afrika zaidi ya kuwa tumepoteza. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona uwaga wanazuia hatua zozote zile za Afrika kuweza kufanya maendeleo. Ndio maana sasa hizi serikali zikawa zinawahitaji hawa wanajeshi, kwa sababu vinginevyo ndio maana wasemaga kama demokrasia inafanya kazi Afrika, basi wanademokrasia wote wataingia motoni, kwa sababu demokrasia ndio ambayo imekuwa ikisababisha maafa makubwa sana ndani ya bara la Afrika. Kwa ndugu zanguni, sasa hii ni Mali. Mali ambapo kwa Assimi Goita ambapo sasa ameamua kutengeneza kiwanda cha kutengeneza silaha. Kwa nini ni kiwanda cha kutengeneza silaha? Kwa sababu kumbuke, taifa lolote ambalo lina silaha zake, linalomiliki silaha zake, ili taifa litakuwa na nguvu, tofauti na mataifa ambayo yanategemea silaha kununua kutoka nje ya nchi. Kwa sababu mfano, taifa linalonunua silaha kutoka nje ya, maana yake wale ndio wana hiyo siri ya hizo silaha. Kwa hiyo yani bado wewe haujawa huru. Ukiwa huru utengeneze vitu vya kwako mwenyewe. Ndio hapa nilikuwa na ripoti kuhusiana na Burkina Faso, wametengeneza magari ya kijeshi, lakini sasa hivi wametengeneza na magari haya, magari ya kutembelea, inaitwa kampuni inaitwa Itawa ambayo imetengeneza magari ya umeme. Kwa maana yake kitu lazima uwe na cha kwako mwenyewe. Mtakuwa mnakumbuka wakati ambapo kuna huyu alikuwa rais wa Irani anaitwa Ibrahim Raisi ambaye alipata ajali ya helikopta, na watu wakawa wanasema kuwa hii ajali ameipata kwa sababu kwanza tukumbuke hizo helikopta sizo hazijatengenezewa Irani. No, ni helikopta ambazo zimetengenezewa Marekani na vipuri pia vinatoka Marekani vya hizo helikopta, na ni helikopta za kizamani. Ndio maana watu wakawa wanalinganisha hilo tukio la kuuawa kwa Ibrahim Raisi na matokeo ya kuwa kwa nini sasa, kwa sababu wale ndo wanajua siri ya vifaa vyao walivyovitengeneza. Kwa ndio maana sasa ili uweze kuwa ni superpower lazima hata silaha uweze kutengeneza wewe mwenyewe. Sasa swali limekuja ni kuwa ni nani anaisaidia Mali kutengeneza hizi silaha kama sio Vladimir Putin? Maana Putin ndio yani okay, ameamua kuachana na hiyo Mashariki ya Kati kwa sababu Mashariki ya Kati taifa lilokuwa limebaki ambalo lilikuwa na ushirika mkubwa sana na Vladimir Putin ilikuwa ni taifa la Syria. Sasa baada ya Bashar al-Assad utawala wake kuuangusha na yeye mwenyewe Bashar al-Assad kukimbilia upande ule wa, najua yuko upande wa Urusi, maana baada ya kupinduliwa alienda huko upande wa Urusi. Kwa baada ya hapo sasa Putin ameamua kuelekeza nguvu na ushawishi mkubwa, au taifa la Urusi limeamua kuelekeza ushawishi wake mkubwa katika bara la Afrika. Na ukumbuke Afrika yote kwa ujumla, Waafrika wengi wanaipenda sana Urusi kwa sababu ya sera zake sio za kinyonyaji. Sera zake ni sera za kijamaa. Na ukumbuke hata wazee wetu wote ndani ya Afrika waliouawa, kwa kukutajia baadhi, wakina Patrice Lumumba, wakina Thomas Sankara, wakina Ahmed Sekou Toure, Wakina Kwame Nkrumah walivyopinduliwa, lakini pia hata wakina Julius Kambarage Nyerere, ukumbuke sera zao walikuwa wanazichukua kutoka upande huu wa sera ambazo wana practice sera za ujamaa, ambapo sera za ujamaa utazikuta sasa ni Urusi ndio mjamaa, kwa sababu nakumbuka kipindi hicho walikuwaga wameanzisha hizi wanaita Karl Marx, yule bwana alikuwa anaitwa Karl Marx, ambapo sasa walianzisha huu ujamaa, lakini wakaja hawa wakina Leon Trotsky, wao wakaja na hiyo tunaita radical socialism. Radical socialism manake ni ujamaa uliokomaa. Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa ukumbuke sasa Waafrika wengi wanaipenda Urusi kwa sababu ya sera zake, sera hizi ambazo ni sera za tunaweza kuita sera za ujamaa, sio sera za kinyonyaji, tofauti na mataifa ya magharibi. Mataifa ya magharibi yenyewe yana sera za kinyonyaji. Kwa hiyo ndio maana sasa Putin au Urusi imeamua kuhamishia ushawishi wake barani Afrika baada ya kuwa kule iko huko Middle East, huko manyang'au wamepadhibiti kweli kweli. Wamepadhibiti haswa. Ndio maana hasa baada ya kuanguka utawala wa Bashar al-Assad, tukumbuke tangu 2014 Putin yuko pale na vijana wake au wanamuziki wakiwa wanamlinda pale Bashar al-Assad. Sasa baada ya kuwa ameanguka Bashar al-Assad, ndio sasa tunaona kambi zile za kijeshi na mitambo na silaha mbalimbali zinahamia Mali kuja sasa kupambana kikamilifu na wahuni wanao iharibu Mali, hawa wahuni ambao ni makundi ya kigaidi. Kwa hiyo je, swali, nani anasaidia ujenzi wa hiki kiwanda? Hawezi akawa ni Marekani wala hawezi akawa ni Mfaransa, lazima atakuwa ni Vladimir Putin ndio anasaidia. Ndio maana unakuta kambi zinahamia huko, na watu wengi wana wasiwasi kuwa je, Urusi yeye hataweza kututawala? No, Urusi hayuko hivyo. Rudi kwenye historia, labda ndio maana unaona watu wa magharibi wanahangaika na hiki kizazi cha Urusi. Wanasema ili ukitaka sasa, kwa sababu watu wa magharibi wenyewe wanataka rasilimali zilizoko Urusi pale. Kwa hiyo wanasema labda uue hiki kizazi chote cha pale Urusi ndio utaweza kupata mali za Urusi pale. Lakini as long as kizazi hiki kipo, ni watu ambao wao wanataka ushirika, kwa sababu ili uwe na nguvu lazima uwe na ushawishi pia katika baadhi ya mataifa kama China vile anavyofanya. Lakini Mrusi yeye yuko tofauti na Mchina. Wachina wengi ni wanyanyasaji, tukumbuke hilo. Lakini Urusi wao ni tofauti, wanawapenda sana wa Afrika. Ndio maana unakumbuka, angalia ndani ya Afrika ni nchi chache ambazo zinakumbuka mchango wa Patrice Emery Lumumba. Ndio wao kumbuka kama Tanzania Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu alikuwa anamkubali sana Lumumba. Ndio maana unaona tuna barabara zimepewa majina ya Lumumba. Lakini nchi zingine za Kiafrika nadhani hata Kongo kwenyewe sidhani. Lakini ndani ya taifa la Urusi kuna chuo kinaitwa Lumumba University kwa sababu ya kutambua mchango wa Lumumba. Hata Lumumba alipouawa, watu China waliandamana, watu Urusi waliandamana. Kwa nini hawa wa Marekani na Ubelgiji wamemuua Lumumba, lakini sio Afrika? Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndio habari ambayo nimeamua niwaletee wanaukuu wa Mwafrika kuhusiana na taifa la Mali ambalo sasa ndugu yetu Assimi Goita anajenga kiwanda pale cha kutengeneza silaha kwa ajili ya kupambana na manyang'au, kupambana na magaidi. Asanteni sana, ninawashukuru.